Mazingira hayamuathiri, nguvu yake unexplainable. Namwongelea mwanamke, mwanamke mcha Mungu mwenye nguvu ya uthubutu. Najifunza mengi kutoka kwake. Mwanamke asiye na mipaka, hazuiliki, hayumbishwi na upepo kama bendera. Kinywa chake kinanena hekima. Huyu mwanamke havai tu vyovyote. Nguvu na hadhi, heshima ndiyo mavazi yake. Hali chakula cha uvivu, hali kibudu. Mchapakazi, anamiliki furaha, ujasiri, nguvu, hekima, maarifa, anayo akili njema. Huyu mwanamke ni tajiri, anamiliki fedha. Maneno yake ni afya, neno lake moja tu linaponya mifupa, nyama, maumivu yote na uchungu. Huyu mwanamke ni ajabu. Namwongelea mwanamke awezaye, my super woman. Sikia nikwambie, huyu mwanamke ni silaha kamili, unaweza kwenda naye vitani na ukarudi na ushindi. Ni zaidi ya mshale, peke yake ni tishio kwa kila negativity. Uwepo wake unayatiisha mazingira, si zaidi ya kisema. Subiri atembee sasa. Mwendo wake ni zaidi ya gari la zimamoto, hajivuti kama jongoo. Ni kama risasi iliyoachiliwa kuathiri. Aha. Namfurahia huyu mwanamke, mwanamke awezae. Wempe shamba tu, baada ya muda atalisha nchi. And trust me, hata umpe jangwa hapo utamkuta anaishi. Yeye ni zaidi ya kiwanda na kwake hayazaliwi mapooza. Uzao wake umebarikiwa, maana utoshelevu ndio maisha yake. Huyu mwanamke ni kiongozi, anang'amua mambo, anayo nguvu ya maamuzi. Sisemi the future is female, sababu tayari wakati wa mwanamke kudhihirisha nguvu yake umefika. Afu nikwambie kwa nini? Kwa nini anaweza? Kwanza anamjua Mungu. Haishi tu kumjua Mungu, she fights her battles on her knees. She is a prayer warrior. Yeye ni udongo mzuri. Udhaifu, kuchoka, kushindwa, maonezi kwake vimepoteza maana. Huyu mwanamke kabla kukucha yuko macho, siku yake inaanza kama simba jike mwenye njaa anavyosaka mawindo. Huyu mwanamke amefanya maamuzi, ameamua kuishi, na hii ndio nguvu yake, sababu ya yeye kuweza. Usimpimie, because she is a capable woman.